إنما الأعمال بالنيات.
Naam.
Almasalatu alula,
Almasalatu lula,
masala ya kwanza, maanaha, maana yake, wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili za sheria za kuazimana.
masala ya kwanza.
Maanaha al-i'ara ni kuazima. Ibahatu lintifai ni mubaha kunufaika, bishaiin, kwa kitu, ma bakai ainihi, pamoja na chenyewe kubakia. Wala ariyatu hiya alainu, ni chenye kuonekana, almakhudhatu, chenye kuchukulika, lilintifai, na kunufaika. Ka yastaira, kama vile mtu kuazima. Ka yastaira insanu, kama kuazima mwanadamu, min akhara, kwa mwingine, sayaratahu, gari yake, liyusafira biha, ili asafiri kwa nayo, thumma yuidaha ilayhi, kisha airudishe baadaye. Adillatu mashru'iyatiha, dalili za uwepo wa kuazimana kisheria. Wahiya mashru'atun, kuazimana kunakubalika kisheria. Mustahabbatun, imependekezwa. Liumumi kaulihi ta'ala, kwa kuenea kauli ya Allah, wataawanu, na msaidiane, ala albirri, kwenye wema, wattaqwa, na kumcha Allah. Waqala ta'ala, wayamnauna almaun, na wanazuia vyombo, yani anazuia kuazimana vyombo au vitu. Walmuradu, na mradi wake, ma yastairu aljiranu, ni kile anachoazima jirani, min baadhihim, kutoka kwa baadhi yao. Falawani, vyombo, walkhuduri, na masufuria, wanahawi dhalika, na mfano hiyo. Faqad dhammahumullah, hakika amewalaumu Mwenyezi Mungu subhanahu, Allah utakasifu mjo wake, liman'ihim al-ariyati, kwa kuzuia kule kuazimana. Badala dhalika, inaonyesha hivyo, ala annaha, ya kwamba kule kuazimana, mustahabbatun, ni jambo lilopendekezwa, mandubu ilaiha, ni sunna. Warawa Safwan ibn Umayya, amepokea Safwan ibn Umayya radiyallahu anhu, raza Allah zimwendee, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, isti'ara minhu, aliazima kwake yeye, adru'a, nguo, adru'a, nguo yake, yawma Hunain, siku ya Hunain. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam, istaara farasan, aliazima farasi, min Abi Talha, kutoka kwa Abi Talha radhiyallahu anhu, raza Allah zimwendee. Albabu thamin ashar, mlango wa 18. Al-ariya, wazimana. Ara, airu, wazima. Istiara, ametaka kuazima.
Na kuna wakati istiara alkalam, ameazima maneno, yani ametumia maneno si ya pale pahala, kafanya kinaya kuzunguka. Sijui, unaona huyu bwana ana mkono mrefu, sio maana ana mkono mrefu, uwezo wake ni mkubwa. Sawa sawa. Kama vile serikali ina mkono mrefu kwamba inaweza, yani utawala wake umeenea sehemu zote, kila mahala, uongozi, kila kitu, kila kitu, sawa. Na mkorofi hawezi kupambana na nani? Hawezi kuishinda serikali. Si umeelewa? Lazima uwe chini ya nini? Ya sheria. Lazima utoe nini? Sheria. Kwa hiyo ni maneno ya kuazima, istiara. Sawa bwana. Aiwa. Almas'alatu al-ula wa fihi masail, kuna masala mengi kwenye hiyo mlango. Almas'alatu al-ula, masala ya kwanza, maana ya al-ariya. Al-ariya wa adillatu mashru'iyatiha, na dalili za uwepo ule kuazimana, kupeana, chukua utarejesha. Maanaha al-i'ara ni kwa al-i'ara, yani ibahul intifa, ni uhalali wa kunufaika bishai, kwa kitu. Uhalali wa kunufaika bishaiin, na kitu. Na tunaposema shai, bimaana hii ni nakira, yani ni kitu shei kisichojulikana ambacho hakina mipaka, yani chochote ambacho hata nyumba unaweza kuniazima nikafanyaje, kwa sababu ni shei. Simenielewa eh? Kwa unaweza kanipa bwana, mimi nakupa na kuazima ukae miezi 6, alafu utatafuta nyumba baada ya miezi 6 utaniachia bila kodi, ni kuazima pia, sawa. Kwa neno shay kwa lugha ya kitaalamu inaitwa nakra, wa nakra taum, inaenea chochote. Anasema ibahatu ni uhalali, alintifai wa kunufaika bishai, kwa kitu, ma baqai aini, lakini kile kitu kibakie. Simu kama hii bwana yangu imeleta tabu, bwana naomba kama una simu ndogo kidogo ya kutumia, basi ichukue, weka laini yako, tumia. Ule muda umepata simu yako unairudisha kama ilivyo, inabakia, kwa sababu simu itabakia kama nini? Kama simu. Simu. Bwana mimi nataka jembe. Jembe lako una kashimo, unafukua hapa, unafukua kashimo kako, kama ni kanini au ni choo, shimo la choo, ukimaliza unafanyaje? Ndio bakao aini, yani kile ulichokiazima kibakie, sio uazime maji. Ukiazima maji kama haya ukiyatumia nabakia, hayabaki. Huu ni mlango mwingine. Yani lazima kile unachokitumia kiwe na uhakika wa kubakia na kirudi salama, na kirudi nini? Salama. Kama inaweza, kama kule kuazima ni sababu ya kile kitu kuharibika, basi haifai kuazima. Umeelewa? Haifai. Kuna vitu vya mizimu tutaangalia baadaye. Tutaangalia sharti, masala ya pili, sharti za kuazimana. Tuko pamoja eh? Wal ariyatu hiya al-ainu, ariya ni chenyewe, ule kuazimana kitu muayyan ni hiki, almakhudhatu chenye kuchukulika, lilintifai, kwa ajili ya mtu kunufaika. Hiki chukua kanufaike nacho, alafu muda wako ukiisha ule muda tuliowekeana utafanyaje? Utarudishia. Ka yastaira insanu, kama mwanadamu kuazima, min akhara, kwa mwingine, sayaratahu. Mtu akienda kaazima gari, bwana naomba gari yako. Ka yastaira insanu, kama vile mwanadamu kuazima, min akhara, kwa mwingine, sayaratahu, gari yake. Anaazima iweje? Liyusafira biha, ili apate kusafiria, kiwe ni kipando chake safarini. Liyusafira biha, ili kiwe ni kipando chake katika safari. Thumma yuidaha ilayhi, kisha airudishe ile gari baada ya kutoka safari. Kisha airudishe ile gari baada ya kufanyaje? Baada ya kutoka safari. Nasimama hapa kwanza jamani, kumfahamika vizuri na safi, tunakwenda vizuri.
Kuna lolote la kuuliza kabla tujaenda namba 2?
Umemwazima mtu gari ikaharibika, imeharibika, inakuwaje?
Ana dhamana, kila alichoharibu yeye atakuwa na dhamana ya kutengeneza. Umemwazima mtu gari kagongwa, anatakiwa kanyooshe. Unaelewa? Afanyaje? Kagongwa, inabidi akanyooshe, hakuna njia. Umeelewa? Ewa. Ama kama ni kitu ambacho kimekuja tu automatically kwamba hakina ujanja, ambacho si mtu ambaye amesababisha, basi vile husamehewa. Kwa mfano kitu kimekuja automatically tu kwamba kitu fulani kimeharibika na kina hadi kinaweza kuharibika kwa moyo yoyote. Katika masala ya gari kwa wale wajuzi ambayo wanasema si lazima uzembe, labda muda tu unakwisha kinakataa, hicho hakina tatizo, labda muda umeisha. Lakini akifanya uzembe ni lazima akatengeneze. Lakini yote tutayasoma hapa. Kuna hukumu zinazofungamana na hiyo. Tayib, tunaenda mbele. Athani, ya pili, adillatu mashru'iyatiha, dalili za kuwa ni sheria kuazimana, yafaa kuazimana, dalili ya kwamba yafaa kuazimana. Wa hiya mashru'atun, nazo ziko kisheria. Hili ni jambo lililokubalika kisheria. Mustahabbatun, tena limependekezwa. Wa hiya mashru'atun, limewekwa kisheria. Mustahabbatun, limependekezwa. Liumumi kaulihi ta'ala, kwa kuenea kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema wataawanu 'ala albirri, saidianeni kwenye wema, watakwa, na kumcha Allah, mpeane msaada katika yale mambo ya khair, ya wema, huyu amsaidie huyu na amsaidie huyu, na pia muwe pamoja katika kumcha Allah, muwe pamoja katika nini? Katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wakala ta'ala wayamna'una al-ma'un, na wanazuia vyombo, wanazuia vyombo wanapokuja watu kuazima. Mtu anaazima sufuria, bwana, tuna shughuli, tunaomba kuazima sufuria, sema hakuna, hakuna. Labda kama mtu atakuwa amenunua ni za biashara au sinia ni za biashara, hapo hakuna ujanja, itabidi utoe nini? Pesa, kwa sababu za biashara. Sawa jamaa. Lakini kama mtu ni matumizi tu ya nyumbani kwake, simeelewa, itakana kumwanzi kuazima. Kuazima kuna sababu nyingi nyingi. Wayamnauna almaun, wanazuia vyombo, wanazuia kuazimana. Hao watu si wazuri, si wema wa aina hii, katika sifa zisizokuwa nzuri. Walmuradu na muradi wake, ma yastairu aljiran, ni kile anachokiazima jirani. Ma yastairu ni kile anachokiazima aljiranu, jirani. Min ba'dhihim, kwa baadhi yao. Jirani akaja anaazima, simeelewa. Kuna kuazima, na tunasema kuazima ni kurejesha. Kuazima aria ni tofauti na nini? Na kama chumvi vile, kama sukari, hii haiko hapa, simeelewa. Ile iko katika ule mlango wa nini? Mlango wa kule kupendana, yani mlango wa taawun kiujumla tu, kusaidiana, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume kunyima, kukataza mtu asimunyime mwenzake moto, amekuja kutafuta moto kwa ajili ya kuwasha na nini, vitu kama hivyo. Bimaana moto kwa leo itagia kibiriti, unaona eh? Hivi usimzuie mtu wala usimnyime, kwa sababu ile sio kuazima, kile kinatumika na kinaisha. Akija ni mlango wa kusaidiana, mlango wa nini? Lakini aria ni kile anachotumia, wanaenda kutumia na kitarudi kikiwa salama. Walmuradu, na mradi wake, ma yastairu, ni kile anachokiazima aljiranu, jirani.
Min baadhihim, kutoka kwa baadhi yao. Kal awani, kama vile nini? Vyombo. Wal qudur, na masufuria. Kwa hiyo nikisema vyombo, sahani, vijiko, glasi na vitu vingine. Sasa nikisema qudur ni masufuria ya kupikia, yani mtu amekuja anaazima, mpe. Wanahwi dhalika, na mfano hivi sinia na vitu vingine. Faqad dhammahum Allah subhanahu, amewalaumu Allah, amewalaumu Allah subhanahu wa ta'ala, liman'ihim al-ariya, kuzuia wao kuazimana, aliposema fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wale ole wao wale wenye kuswali ambao wanazitoa swala zao ndani ya wakati. Alladhina hum yurauna, wale wanaposwali wanaoonyesha watu swala zao, wanafanya ili watu wawape sifa. Wayamnauna almaun, si hapo tu, wanazuia pia hata kuazimana, mambo madogo madogo wanazuia. Hawa si watu wema. Allah ka dhammahu. Fadalla dhalika, ikafahamisha hiyo, fadalla dhalika, inafahamisha hilo, ala annaha, ya kwamba kule kuazimana mustahabun, kumependekezwa kisheria, mandubun ilaiha, ni sunna kule kuazimana, mandubun ilaiha ni sunna kule kuazimana. Warawa Sufwanu, amepokea Sufwanu ibn Umayya radhiyallahu anhu, Sufwanu ibn Umayya radhi za Allah zimwendea, asema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam isti'ara minhu adru'a yawma Hunain, aliazimwa, yani kuna watu waliazima kutoka kwake zile dira. Dira ni zile nguo ambazo ukizivaa unakuwa vitu yani ina maana na kukinga na mambo mengi, na kukinga na mambo mengi, siku ya Hunain. Wa Anas radhiyallahu anhu, na Anas radhi Mwenyezi Mungu pia asema anna nabia sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe sasa mtume istaara farasa, istaara farasa, aliazimi farasi min Abi Talha, kutoka kwa Abu Talha, aliazima farasi kutoka kwa Abu Talha. Abu Talha bi Abu Talha anamuomba farasi wake, akaenda akamtumia, alipomaliza akafanyaje? Akamrudishia. Kwa hiyo kuazimana, ndugu zangu, katika vitu visivyoisha ya juzu, ya juzu, katika vitu nini visivyoisha. Lakini kuna mipaka ya kisheria. Mathalan, mwanamke pamoja na kuwa yeye ni mmiliki wa kile ulichompa na kimiliki, lakini haruhusiwi kuazima bila idhini yako. Simeelewa? Haruhusiwi kuazima bila idhini yako, kwa sababu wewe kuna vitu vingi unaona, kuna vitu vingine, kuna nguo zingine unazipenda, umuone amevaa katika zile, alafu mara unashtuka amevaa mtu mwingine. Hapana kabisa, hii makosa kabisa kisheria, ndugu zangu. Na hili kina mama wanapenda sana, sijui tatizo ni nini, simeelewa. Lakini tatizo ni nini? Hakuna sababu. Avae mtu ile alionayo, sawa bwana, avae mtu alichonacho. Hii mambo kwa azima azima, hapana. Kuna vitu vingine hapana, umeelewa bwana? Hapana. Kwa hiyo mwanamke bwana, kuazima haijuzu mpaka mume atoe nini? Ridhaa. Hiyo sawa, hiyo hapana. Lakini hakika mimi mwenyewe binafsi siwezi, sipendi kabisa mke wangu azime chochote, na wala sio utaratibu wangu tangu nikiwa kijana mpaka leo. Mimi mwenyewe nguo hapana. Kuna vitu vingine la hii ukivaa wewe una jasho lako na mimi na nini na jasho langu, au sio? Eh? Kwa vitu vingine la, hakuna sababu. Na kama ungekuwa na azimana, basi masahaba tungewasikia kwenye nguo, kwenye nguo wasikie masahaba. Ni vitu kama hivi, kama hizi dir'a unaambiwa zile ni kama kinga fulani, unaona bwana, na ni vitu vinahusika na maeneo.
Lakini unakuta sahaba walikuwa mtu na shuka yake moja, ndio hiyo hiyo anafua, ndio hiyo hiyo kila kitu. Simeelewa kama itasihi kauli ambayo mara nyingi hiki kisa kimekuwa kikizungumzwa. Umar radhiallahu anhu ilifika mahala mpaka nguo zake zilikuwa na viraka, kama itasihi habari hii. Hata siku moja isemekana alionekana na nguo kanzu ambaye ni mpya. Wakati huo huo kulikuwa na nini? Kulikuwa na sadaka imekuja, kuna mtu kapeleka nguo, kanzu zile zikagawiwa zote. Sasa wafuatiliaji wakaona, Amirul Mu'minin ana ngapi? Maana ana mbili, watu wote wana moja. Angalia jamaa, angalia haya mambo yanapokuwa mazito eh? Pamoja na kuwa yeye ndiye mtawala, yeye ndiye kiongozi, yeye ndiye Amirul Mu'minin, ushafahamu? Lakini kuwa na mbili bado ilionekana hapana, kwa sababu ilikuja kila mtu apewe nani moja moja. Yeye kajimilikisha au nini kimetokea? Inasemekana zile habari zilipomfikia Amirul Mu'minin akasema msipate tabu. Hii ya pili muulizeni Abdullah bin Umar. Muulizeni Abdullah bin Umar. Alipoulizwa akasema, kwa hali ya baba yangu ilibidi mimi yangu nimpe ziwe mbili yeye. Kwa hali ya baba yangu nilimpa zikawa ngapi? Mtawala anayetawala dunia alikuwa anatawala nini? Hakadha ndivyo ilivyo mambo, ndugu zangu. Kama kisa hiki kitakuwa kimesema, ni kuonyesha masahaba walikuwa na kanaa, walikuwa na nini na kile walichonacho, ila katika vile vitu ambavyo vinakubalika, vitu vilivyokuwa vinakubalika kama vile diraa, hizi diraa zile, hata kuna diraa hizi ambazo zinavaliwa zina shughuli maalumu, hizi zina sahihi, na vitu ambavyo wanyama na vitu vingine, labda jembe nini, yani kitu chochote ambacho mtu atanufaika akafanyaje, akarudi. Leo jirani anasema naomba kisu nichinje kuku, mtu akubali kisu kinaisha jamani, kisu cha kuchinjia nini kuku? Kisa ni nini? Kila siku tutachukua chinjwa tu hapa kwa hapa tu kila siku bwana. Wakatafute kisu bwana. Kama wananunua nyama, wananunua kuku, wanashindwa kununua kisu. La hivi hivi. Maneno kavukavu kabisa, yanatoka kavukavu. Hapana, mbona sasa unaingia kwenye hasadi ndugu yangu? Hiyo ni hasadi. Mbona ni kuku, ni kuku, ni nyama tu kama nyama nyingine. Siku nini uweke huko? Kwa ndugu zangu, kuazimana kunajenga mapenzi. Kunajenga nini? Mapenzi. Tuko pamoja. Naam.
Mimi kwenye simu ya kitabu au kaseti akanunua baada bila kusoma anachopenda akatoa fotokopi au kaseti kwa kurekodi bila
Haya mambo yako hivi, hichi kitabu mimi nimekupa. Uruhusiwi kukifanya kazi yoyote zaidi ya kusoma. Kuna suala lile la kutoa kopi. Kwanza suala la kutoa kopi ni lazima liambatane na mwenye kitabu, kwa sababu kitabu kinaathirika. Lazima, unaona hiki kinawekwa hivi, kinakwenda hivi, unaona karatasi moja baada ya lingine. Cha pili, mwenye chapa hii umesoma anasemaje? Huenda mtu amesema hairuhusiwi kutoa fotokopi pia, acha huyu mwenye mali. Kwa hiyo utakuwa umemkosea na yule wa kwanza, ila kwa idhini yake. Ukachapa ukaenda ukauza labda bila mwenyewe mwenye kitabu, hairuhusiwi ndugu zangu. Watu wanafanya makosa. Na kama basi yeye huyu kaacha tu, unaweza kuchapa au unaweza usichapa, hakuweka masharti, basi yule mwenye kitabu aliyenunua uruhusiwi kwenda kukifanyia kazi nyingine. Una shida na mahali, unaambia bwana, mimi nilikuwa naomba nitoe photocopy, unasemaje? Usitoe photocopy peke yake bila kumwambia mwenye kitabu. Umeelewa? Kwa hiyo hairuhusiwi, hairuhusiwi mpaka kwa idhini. Hii ni mali yako, ni somo. Wacha hivyo tu, hata kuandika. Kuandika, unaona hivi changu hiki nimekupa bwana, huruhusiwi kutia mkono, labda nikuruhusu mimi bwana, kwa sababu kuna faida darasani, tafadhali uwe na penseli, andika chochote.
Neno hukumu andika, kuna mwalimu amesema kitu chochote andika, kuna hadithi ni taaliki yoyote aliyoleta mwalimu andika, na mimi nitapata faida hiyo, sawa. Lakini usitumie ya blue, yani ya nini, ya wino huu ambaye pamoja ni nyekundu, blue, nyeusi, rangi yoyote sitaki, nataka penseli peke yake. Yes, tuko pamoja. Naam, ziada
Lakini naweza kukopi upande mwingine kwa kwenye kitabu.
unaweza kukopi. Naam, kwa mfano maneno yako hapa yani yana faida, ndio unaweza ukakaa huku ukayakopi haya maneno yenye nini, yenye faida bila kukiathiri kitabu. Hii jaiz, hii nini jaiz, na huyu bwana atapata thawabu pia uliokopi kwake. Jazakallah khair. Naam,
Na Shekhe, kuna mtu nimemwazima mara kadhaa, lakini utunzaji wake sio mzuri, na akirejesha hasemi kama kuna shida, ukiona ukiniambia imetosha. Sasa ikatokea mara nyingine ana haja kweli, mimi toka jana. Je, naweza kaniambia sina?
naam. Akhi asema kuna mtu yeye anamwazima, akimwazima kila kinaporudi kile kina dosari, na akiambiwa basi si lugha hizo. Sasa kuna siku akamuona na shida, sasa huyu vipi? Khuruju anil khilafi, kama unaweza kuvumilia na kile kitakachokuja na matokeo ukavumilia mtu, lakini kama ifika mahala huwezi kuvumilia kitu ambacho kitakupeleka kwenye madhambi, huyu utamzuia, si kwa sababu umezuia, ni kwa sababu hana ile amana, yani anafanya atakavyo, kama panga hivi, anasema mimi nataka nikakate nini kuni mathalan, nikakate nini kuni, au kuna mti, lakini kuja kuangalia panga halikukata miti, lilikuwa linakata kwenye mawe, likija halina makali hata kidogo. Suala la kwenda kutia makali ni nini? Ni pesa, au sio? Sasa bwana, limekuja hivi, lilikuwa lina makali, tafadhali kalitie makali. Ah, ashaanza bwana, namna gani bwana, na sisi tutanunua, si unajua bwana, sasa ishakuwa nongo bwana. Sasa wa aina hii usimpe wala haitwi ni kuzuia, lakini kama utavumilia na ile hali utapata thawabu. Yeye akaleta, ameleta halina makali, basi wewe chukua nenda kalitie makali, na nafsi yako haikukwazika, basi fanya. Lakini usifika mahala nafsi inakwazika upate thawabu, na mara nyingine utapata dhambi, maana amechukua alafu umemsema. Simeelewa? Jazakallah khair. Naam, tafadhali.
Kwa mfano mimi nina blender tu, mtu anakuja kwa azima kwa sababu kusagia juisi, lakini amechukua sana kila ikienda kisagia juisi pale kanywa, analeta bila kuosha katika ichukua sana. Kwa siku nyingine kija nikimnyima na makosa.
Nisome, naona tumeenda kwenye masharti, naomba tusome ifuatayo. Sawa eh? Sijapuuza swali lako, naomba unisame, lakini hayo unayosema, hebu tuangalie hizi sharti nne kwa sababu muda tunao, sawa? Alafu sasa hizi nne zitakuwa ndo darasa limekamilika, tunajadiliana mpaka kipindi kuisha. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, shurutuha, sharti za kuazimana. Ayakuna almu'iru, yule anayeazima, walmusta'iru, na yule anayeazimwa, ahlan litabarru'i shar'a, wanaweza kujitolea kisheria. Walainu, na kile chenye kuazimwa, walainu almu'aratu, na kile kinachoazimwa, milkan lilmu'iri, ni miliki ya yule aliyeazima. Athani antakuna alainu, kiwe antakuna alainu almu'aratu, kiwe kile chenye kuazimwa chenyewe, mubahatan naf'i, inafaa yafaa kupata nini manufaa kwayo.
ni mubaha kunufaika nacho. Fala tasihu, haisihi al-i'aratu, kumwazima mtu, lighinai, ili akaimbie, wanahawihi, na mfano wake. Wala tasihu, wala haisihi isti'aratu, kuazima, inain, chombo, min dhahabin, kutoka cha dhahabu, au fiddati, au cha fedha, lishurbi fihi, ili watu wanywe maji ndani yake. Wakadha, na vile vile, sair, vingine, ma yahrumu, vilivyo haramu, alintifau bihi, kunufaika kwayo, shar'a, kisheria. Athalith, an tabqa al-ainu al-mu'aratu, kibakie kile kilichoazimwa, baada lintifai biha, baada ya wewe kunufaika. Fa in kanat min al-a'yan, ikiwa ni miongoni mwa vile vyombo vyenye kuonekana, allati tustahlak kataami, ambayo vinaweza vikaondoka au vikaisha, kataami, kama chakula, fala tasihu i'aratuha, haifai kuazima. Mustahlaka ni kile chenye kuangamia, yani kinaisha, halaka. Sa haya, hebu ngoja tuangalie tena hapa. Almas'alatu thaniyatu, mas'ala ya pili, shurutuha, sharti zake. Almas'alatu thaniya, mas'ala ya pili, shurutuha, sharti zake. Ayakuna almu'iru, awe yule anayeazima, yani mwenye mali ndio mu'ir, mwenye mali, awe yule mwenye mali ambaye anatoa ruhusa ya kuazima kwamba huyu anaweza kuazimwa. Walmustairu ni yule aliyetaka kuazimwa. Sini ni ya talab, talabul isti'ara, kutaka kuazimwa. Kwa hiyo almu'ir sahibul mal, walmustaara alladhi yuridu almal au shay inda almu'iri. Mmenielewa ndugu zangu eh? Ayakuna almu'iru, awe yule mwenye kuazima, anayemwazimisha mtu, walmustaaru, na yule anayetaka kuazima, kuazimwa, ahlan litabarrui, wanaweza kujitolea. Yani nini maana ya tabarrui? Tabarrui ni kumpa mtu jambo akanufaika nacho bila wewe kupata faida yoyote. Ndio faida yako ikawa ni malipo. Tabarraa, fulani kajitolea, yani katika kujitolea kumpa mtu anufaike. Sa bwana, nimekuletea hiki, inshallah hichi kiatu au ikanzo bwana, hii ni yako. Ndio maana ya tabarrui. Kwa hiyo hata wakati anaazima, yani anastahili yeye kufanya vile, anaweza kuazima alafu hata baadaye akamwambia, naomba bwana kile kitu unaweza kukaa nacho, mimi nimepata kingine. Umeelewa eh? Aiwa. Yani ina maana si muhitajia vile. Kama si mtu ambaye amefika hapa daraja hii, yeye kile kitu ndio chake. Kwa mfano mtu mkokoteni ndio wake, ndio unaleta riski, hana kitu kingine. Alafu Muhammad Abdu anazungumzia bwana Mzamisi, hebu niazime. Sasa hapa inakuwaje? Yeye huyu sio ahli wa tabarrui, ana mkokoteni au na kabajaji kake, ndio nini? Ndio anaganga njaa kupitia kako au bodaboda au bajaji. Sasa wewe unakwenda kuazima vipi sasa? Lakini mmenielewa kitu ninachosema?
No.
Haiwezekani. Huyu anatoka asubuhi anaenda wapi? Kazini. Ndio maana tena yeye asbabu ameweka sababu ya yeye riziki yake ipite pale. Mmenielewa eh? Haya, tayib. Inafika mahala unamwambia bwana, bwana sasa nilikuwa kesho lazima bajaji yangu kuanzia asubuhi bwana. Tarejesha mchana. Huyu hana uwezo, hawezi kujitolea bure, atoe bure, hawezi. Umeelewa? Kwa tusilaumiane katika baadhi ya mambo mengine. Ni mtu yule ambaye kapaki gari yake au anayo zaidi ya moja, anaweza asiathirike kwa kumpa mwenzake. Hivi ndio vitu vinakubalika.
Vinabakia vile vitu vidogo vidogo sasa ambavyo huyu anacho, huyu anacho, na kikienda kwa yule hauwezi kuathirika wewe, hakuna tatizo. Umeelewa? Tayeb. Ahlan litabarru'i, awe ni mwenye kuweza kujitolea shar'an, kisheria. Wala ainul mu'aratu, na kile chenye kuazimwa. Ainul mu'ar ni kile chenye kuazimwa chenyewe, baiskeli au chochote au nyumba au chochote, kiwe chenye kuazimwa. Milka, kiko kwenye miliki, kinamilikiwa. Lilmuiri, na yule anayeazima, kwamba nakuazima ni changu mimi, hakuna mtu atakuja kutoka anifosi, kwa nini umetoa? Na hapa ndio kwa maana tunataka kusema hivi, kuna baadhi ya watu wanakosea. Mathalan, wewe uko kwa mtu dukani, umeachiwa duka, mtu amekwenda kujisaidia au wapi, anakuja mtu anasema nataka mfuko hapo, unachomoa unampa. Sasa ulize, ule mfuko ni wa kwako? Sio wa kwako. Huyu kakuamini, kwa dakika chache umeanza kutoa vitu dukani. Simeelewa? Lakini akikupa idhini sawa. Mtu akija anataka mfuko wa 200 unaweza kumpa tu, hajakupa idhini. Haya ni makosa makubwa sana, hata kama japo huyu atasema umekosea. Umeelewa eh? Tayib. Inafika mahala huko nyumbani kwa mtu umeenda kusalimia, katika salamu zile anakuja mtu, bwana, asalamu alaykum, kwema kwema bwana, mimi hapa nilikuwa nataka nani koleo na shughuli hapa kidogo. Mwenye nyumba hayupo, si baba wala mama, alafu unaenda kuingia, au si majirani tu unampa. La, si sahihi, wenyewe hawapo, ndio majibu. Wajulishe, wapigie, kwa sababu unapotoa ile koleo inaweza ikavunjika nini, ule mti ukivunjika, nani anatengeneza? Utatengeneza wewe, kwa sababu yeye hakukwambia uwazime. Umeelewa? Lakini kwa hiyo kutasarrafu, kutumia mali ya mtu bila idhini yake haifai kisheria, hata kama angelikuwa jirani ni lazima. Na hii inasababisha vitu vingi pia kupotea. Amekuja mtu amechukua, amemkuta sura aliyoiona yeye hata hamjui, hata ule mtu akinyamaza ni nani sasa hajui pia. Unaona hiyo, hajui hata akileta sasa katika hao sasa, kwa nini sasa? Basi idha warada al-ihtimal, wa Arabu wanasema idha warada al-ihtimalu batala al-istidlalu. Akitokezea mtu ambaye kati ya huyu na huyu na huyu ni nani kakutia mchanga wewe, kakutukana au kakutemea mate? Ah, basi bwana, wewe hauna uhakika, utatuambia mtu ambaye sio. Simeelewa bwana. Inaweza kuwa huyu au huyu, hii ndio ihtimali. Inaweza kuwa huyu au huyu au huyu. Ah, basi ni kama vile mtu anapoulizwa sasa, inaweza kuwa halali, inaweza kuwa haramu. Ah, hapo hatuchukui dalili tena, huyu tayari tunamwambia bwana, hapo sasa hiyo ulitosema hiyo hatuchukui kwa leo. Sasa una uhakika kwa sababu inaweza kuwa hii, inaweza sasa ni ipi ya mwisho utakapokuja kusema ni hii, tutakuwa na uhakika gani? Maneno lakini sio tunakuachia kila kitu. Katika ile swala tulokuuliza, sio ndo kama mtu ahamwe jamaa katika kile tulichokuuliza, au katika dalili tunasoma, mwanachuoni anasema hii kauli inawezekana ikaingia huku au huku. Tukifika hapa inabidi tusimame kwanza, tugeuke tuangalie wengine wamesemaje, ili tupate majibu yaliyo sahihi. Huyu labda kaangalia sana, kila akiangalia zile dalili zinafanyaje, zote zinakuja sawa. Laalla masala ni ikhtilafu mutanawwi'a. Ikhtilafu mutanawwi'a ni ikhtilafu inakubalika, kama vile kufanyaje, kama vile katika nini, unapo baada ya kufunga swala dua zimepokewa katika hadithi mara ngapi imekuja? Mara tatu. Moja katika ile ukisoma ni sahihi, na si lazima kusoma zote, na wala sio sunna kusoma zote, ni moja inatosha. Umeelewa jamaa? Basi. Tayeb. Kwa hiyo hairuhusiwi kutumia mali ya mtu unajifanya wewe una hisani zaidi.
Na hii pia tunataka kuambia wale wanaofanya kazi kwenye majumba ya watu, pia wale wafanya kazi, wale wasaidizi, mimi mara nyingi huwaita wasaidizi, wanaosaidia kwenye majumba ya watu ambao ni wa kiume au ni wa kike, wasiguse vitu vya pale ndani mpaka wapewe idhini, kwamba akipita mtu ana shida hii mpe, sio hivi hivi, hata kama kingekuwa kidogo namna gani, kwa sababu si chako wewe, ili ni amana. Kwani kibiriti tu bwana, si shilingi 100 tu. Toa ya kwako mfukoni, afu mpe kanunue, utakuwa mpata thawabu. Usiende kuchukua kule ndani. Wewe unasema ni kibiriti tu, yule unakuja kusahau. Wanarudi watu saa 3 au saa 4 usiku, jamani, sasa tule, kuja kuangalia kibiriti hakuna, maduka yashafungwa, hakuna namna. Au unaonaje hapo? Umeleta balaa kiasi gani hapo? Ni kidogo tu, lakini udogo ule unaweza sababisha watu washindwe kufunga kesho sunna, hawakula usiku. Au ndo mvua inanyesha kweli kweli, hamna kutoa mguu nje. Hii inawezekana, duka hilo hapo utatoaje mguu? Na wewe mwenye duka naye kafunga, hali ilivyo, utaenda wapi? Kwa hiyo tusidharau baadhi ya mambo, tusidharau baadhi ya nini? Baadhi ya mambo. Sheria tuiache ifuate mkondo wake. Hiyo ni namba moja, pamoja na namba mbili. Sasa tunaingia kwenye namba mbili, ayakuna antakuna, iwe alainul muaratu, kile chenye kuazimwa. Alainul muara, jamani, aini, tunaposema aini ni chenyewe, kama ni penseli au nini, ndio aini, yani kile chenyewe chenye kuazimwa. Mubahatan naf'i, ni mubaha kunufaika, kwamba yafaa wewe unufaike nacho, kiwe na manufaa, kikiwa na madhara hapana, uruhusiwi. Mtu anakwambia bana, kuna jamaa moja hapa ananisumbua sana, hebu nipe ile rungu yako fulani, huwa nakuona unakuwa nayo salati subuhi, unakuja subuhi naomba kuiazima. Ukimwazima hakika umesaidia kile yule bwana atakachofanya, si umeelewa? Wewe umemsaidia, wewe ni katika watuhumiwa. Na kama hapa duniani hatua hazikuchukuliwa juu yako, basi Allah anakusubiri. Mwenyezi Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwani, na msaidiane katika wema na ucha Mungu, wala msisaidiane katika nini? Katika uovu. Uovu, ithmi na uadui, kufanyiana uadui, msisaidiane katu, ulipinge hilo. Fala tasihu li'aratu lighinai, mtu anakuazima anakwambia, hii bwana, hii sufuria ilivyokaa hii, au hii ndoo hii, tukiimba na tukaanza kupiga hivi, yani ile nyimbo zetu zile kama mziki wetu utakaa vizuri kwa hichi, maana ghinaa hasana kusudia mziki hapa, mziki wetu utakuwa na tarumbeta nzuri, itachujia sauti. La, mwambie hapana, mwambie hapana, haifai kwa njia hiyo hatuazimi. Wanahawihi, na mfano wake. Wala tasihu, wala haifai isti'aratu inai, kuazima chombo, kwenda kuazima chombo min dhahabi, cha dhahabu. Chombo hiki hasa kimetengenezwa kwa dhahabu, au fedhati, au fedha, lishurbi fihi, kwa ajili ya kunywea ndani yake. Kwa ajili ya nini? Ya kunywea. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunakatazwa kunywea dhahabu na fedha, kula chakula au kunywea maji. Wala tasihu, wala haisihi isti'aratu inai, kuazima chombo min dhahabi, cha dhahabu, au fedhatun, au cha fedha, lishurbi fihi, kwa ajili ya kunywea ndani yake. Wakadha, vile vile sairu, vingine, ma yahrumu lintifau bihi shar'a, vile ambavyo ni haramu kunufaika navyo kisheria. Tumesema dhahabu na fedha sisi twazuiliwa ndugu zangu kuzitumia kwa sababu hizi tumeandaliwa akhera. Sasa mtu anakuambia bwana, na azima kile chombo chako, vile vikombe vyako vya dhahabu vile, Kidogo mimi na wageni, umeelewa? Haifai kuazima. Hata kama wewe sio mtumiaji, lakini utakuwa umesaidia. Umeelewa? Umesaidia watu wakatumia vyombo vya fedha na dhahabu. Alafu aliposema wakadha sairu ma yahrumu lintifau bihi, na kile ambacho ni haramu mtu kunufaika nacho. Wewe ukapewa zawadi kitu ambacho ni cha haramu kutumia, kula au kunywa. Sasa ngoja mimi nitoe zawadi na mimi kwa mtu akafanyaje? La, haijuzu. Wala kwanza kitu ambacho si halali ukitumia, unapokeaje zawadi yake? Si sahihi, sio?
Ukipokea alafu ukaiuza.
Kitu ambacho hakifai, ondoa fedha na dhahabu. Fedha na dhahabu sawa. Kitu ambacho ni haramu wewe kupokea, hauruhusiwi.
Nakemea dhahabu na fedha.
Dhahabu na fedha si wala simaanishi hapo. Na maanisha kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Kama nini? Kama bangi, mirungi, nini, wewe ukapewa. Alafu akasema kwa kuwa mimi siwezi kula, mimi nauza. Umeelewa? Ni haramu. Ama dhahabu na fedha, naam, hii ni muamalati. Kilichotumika, kinachokatazwa hapa ni kuvaa kwa wewe mwanamume kuvaa, mwanamke bado nafasi anavaa. Wewe kunywa, kunywa ni kwa wanawake na wanaume, hauruhusiwi kunywa, kutumia vile kama vyombo vya kunywea maji au chai au vya sahani za kulia nini chakula. Ama masala ukaweka ndani au dhahabu umepewa na wewe ukaenda ukauza, jaiz, sahihi, hakuna tatizo. Unaona bwana, mtu mmoja katoka mgodini huko ana mawe yake, asema mimi natoa zaka bwana, mawe sitoi pesa, akakupa. Naam, khairi kubwa. Au zawadi hii hapa bwana, Allah na wewe akunufaisha. Naam, wako watu wa namna hii, sio kwamba watu hawapo katika hii ardhi. Kuna watu fihi rijal, kuna watu mashallah, kuna watu wanafanya khairi kubwa kubwa, kuna watu kila mtu ana juhudi ya kutafuta khaira, na kuna watu wakati, na kuna watu wanamwasi Mwenyezi Mungu kupindukia. Wote wapo katika hii ardhi, wote aina yote ukitaka utaipata katika hii ardhi. Umeelewa eh? Ya tatu na ya mwisho, antabqa al-ainu al-mu'aratu, ibakie kile kilichoazimwa baada lintifai biha, baada ya mtu kunufaika nacho, kibakie katika hali yake. Fa in kanat min al-ayani, ikiwa ni katika vyombo ambavyo allati tustahlaq qat'an, vina nini, vinaangamia, vinaisha kama vile chakula. Fala tasiwi i'aratuha, haifai kuviazima. Hapa ndiyo mahala ambako tutasimamia kwenye swali lako. Kuazima hizi kama glass hii, yani kuharibika kwake ni karibu sana. Vitu kama hivi sheria inazuia. Yani wewe, yani chenyewe kwenda kuharibika ni rahisi sana, vinakuja kuleta mizozo. Si vyema kuazima vitu kama blender na nini hivi, ni mtu mwenyewe na hakuna dharura sana ya hivi vitu,
Jamii
lakini ni hatari kwa sababu yani mu'radhu listihlaki
ni delicate sana, kabla kutumia sana.
saa yote katika kutumia, hata we mwenyewe wacha mwingine. Vitu kama vile sheria inazuia, kwa sababu katika asili ni wewe kutumia kibakie, lakini kale kafyatuka mara sijui hiki kimefanya ni rahisi. Vile vitu ambavyo ni hatari ni bora kuachana navyo.
Shida hata lakini hata gari pia mtihani pia.
Sawa. Na sheria inaruhusu kwa sababu ya maslahi yaliyoko.
Bila
Sheria inaruhusu kutokana na nini? Maslahi yaliko. Naam, sahihi, lakini maslahi yake ni makubwa.
gari unapokuwa gongo sio hii, huna kosa, lakini mtu akasababisha kosa kwako.
Umegongwa. Ala kuli hali ni masala ambayo kiazima basi pia huwa na kifua kipana, lakini mara nyingi anayeazima awe basi yuko tayari kuazima na asifike mahala yeye akaathirika, kwa sababu kule kuathirika kunaweza kumnyima thawabu. Ikafika mahala sawa, lakini sasa inakuwaje mimi hata leo hata mjini siwezi kwenda. Usifanye wewe, sio mtu hujafika daraja ya kuazima, unataka uazime na roho yako nzuri, sio bwana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho pia nacho si kizuri sana. Utakuta wengi wanaoazima wanaazimana wao kwa wao. Nini maana ya wao kwa wao?
Bimaana mwenye gari ataazima kwa nani? Kwa mwenye gari. Sasa ule ni mukafa, ni malipo. Sijui umeelewa bwana. Muhammad anamwazima mzee Hamisi kwa sababu ana gari mzee Hamisi. Nikimnyima kesho nikiwa na shida nitapata wapi? Hapa malipo hayapo, ni mukafa, ni malipo. Yaani mukafa ni nini? Natoa ili nije nipewe, na katika sheria ili yalipo. Na ndio tatizo tulilonalo.
Tamnu tastakthir, si ndio? Wala tamnu tastakthir.
Wala tamnu tastakthir, inaingia moja kwa moja. Usitake unatoa ili uje upate ziada kubwa. Hapana. Ndivyo tulivyo hivi sasa. Kwa hiyo kama wewe una usafiri leo umepata dharura, tunataka kwenda mahala, sasa mtu mwenyewe ana gari, sasa anasemaje gari? Maneno yako wazi kabisa hapo bwana, si sahihi. Na haya mambo tuache, haya mambo si mazuri kabisa. Simeelewa? Fika mahala walionacho kukiwa na shughuli wanakaa kama wanacho. Hivi vitu haviko katika dini jamani, haviko kwenye dini. Asionacho naye watakwenda wanaofanana na yeye, hata kukiwa na tatizo. Hii si katika dini. Hii ni kufarakisha umma na kuvunja ile nguvu ya umoja na mapenzi. Ukhuwa uko wapi? Udugu uko wapi? Almuslimu akhu almuslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Leo kuna shida fulani kwa fulani, tukutane sote sote wa daraja zote, tuko kwa fulani sasa. Haya bwana, kuna nini hapa? Kuna moja mbili tatu, tunafanyaje sasa? Pale kila mtu na nguvu yake, huyu atoe na rai, atoe basi, anusuriwe kiache kunusuriwa. Umeelewa bwana? Huu ndio udugu mzuri. Jambo hili liko kwa nani? Kwa fulani, tutoke sote. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, hebu tulindeni ule umoja wetu. Umoja unaenda na matendo, sio maneno. Haiwezekani unasimama unahimiza umoja na wewe ndiye unayevunja umoja. Haiwezekani. Unayesema tuwe wamoja, basi tukuone wewe mstari wa mbele, wewe ni uko katika huo mstari, huo uko mrengo. Kwa hiyo inshallah masaili ya kuazimana bado yako karibu. Jambo nimwachie Juma leo alisema mara moja. Haya, ongeza alafu mzee Hamisi kuwe na dakika 5 za kujiandaa na udhu pia.
Kuna mtu nilimwazima kitu lakini kwa muda maalum kidogo, lakini hapa katikati matumizi yake yamekuwa ndani yake ni haramu. Je, waweza kuvunja ule kwa hiyo?
Kuna mtu kamwazima matumizi ya halali. Sa matumizi ya halali, abebe vilivyo vya halali. Mara kageuka yule jamaa anabeba vitu si maneno vyaonekana haswa hivi, matumizi haya siyo lokupa mimi, unaruhusiwa kwenda kukichukua haraka sana. Umeelewa? Mimi na kuanzia hapo mkataba unaishia hapa, unachukua maneno. Ni vyema kabisa, kwa sababu lazima na wewe una msaada, kwa sababu unaona zile thawabu mtagawana, zile dhambi mtagawana. Umeelewa? Swali la mwisho. Sawa, haina shida.
Watu wanazimana mashamba ya kulima, wanalima. Yule mtu amelima kwenye shamba, lakini mazao yake yanataka kupita ule mpaka wa yule mwenye shamba anahitaji.
Sijakuelewa.
Mimi nina shamba nimemwazima kwa ajili ya kulima, labda amepanda mahindi kwenye shamba langu kwenye mwazima. Sasa labda ule muda kutaka kulima mimi kumekaribia na mazao yake bado yapo.
Yampitiliza. Ndio upitilizaji huo.
Ukitaji. Sasa mimi nataka shamba langu. Sasa yeye kuna mapungufu fulani kwamba hajatayari kuyatoa. Hapo inakuwaje kisheria? Naweza kumwambia kama au naweza kusababu zile.
Ya jamaa, Tuna mambo lazima tunapofanya tuyaangalie. Kuna mambo ya kilimo haya. Kuna mazao yanaweza kukaa miezi 3, miezi 4, 6, 9, sawa, wengine miaka 2. Sasa analima nini? Lazima ainishe, bwana, mimi nakuazima shamba hili ni kwa muda fulani, bimaana mazao yalingane na huu muda ndio fanyaje, ndio kuazimisha. Umeelewa eh? Sasa inapokuwa tofauti na hapo, atakuwa ni kuangaliwa nani aliyekosea, lakini si vibaya akafanyika mazungumzo kuliko kufanya istihlaki vile ambavyo vimbakia havijavunwa, kwa kuwa muda wako umeisha, basi mimi sheria inaniruhusu. Si vyema, si vyema. Jaribu kumfanyia subira, lakini mara nyingine hapana. Mara nyingine mwambie wewe hapana, utakacholima ni hiki, tofauti na hapa tukubaliane, lakini usiviangamize. Hasa pangineo vile vikawanusuru wanakijiji, vikawanusuru nini wanakijiji au wanamji. Huenda pale ndio mazao yaliko, sehemu nyingine kusitoa chochote. Huyu ndio Allah, ndio Allah. Lakini vizuri zaidi wewe pia unayazimwa, au mtu kakuazima shamba ulime mahindi, kesho anaona tumbaku, umelima tumbaku, la yajuzu. Umeelewa? Umevunja mkataba, unavunja mkataba. Au umelima bangi, umelima nini? Bangi. Sasa utalimaje bangi kwenye shamba langu? Mimi bangi ni haramu, mimi na imani bangi haramu. Sawa, wewe unalimaje hapo? Istihlaki ile kuliangamiza inafaa, lakini sio wewe. Utumie njia za sheria kwamba huyu tumeazimana na mkataba wa kuazimana huu wapi, kwa uhalifu lipeleke kule litatuliwe kisheria, sio wewe. Kwa sababu wewe ukichukua sheria mkononi unaweza kuleta balaa zingine zaidi. Kwa sheria pamoja na kuwa una haki zote, lakini lazima liende lianze kuangaliwa kule, limekaaje limekaaje mpaka wafike kwenye jara. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu.